Natoa maelekezo mahususi kwa viongozi wenzangu na watendaji wa mkoa wa Manyara. Maelekezo mahususi kwa watendaji wa ardhi wa mkoa wa Manyara kuendelea kutoa elimu kwa wananchi waache tabia ya kuvamia mashamba ya watu ambayo yana hati. Ninayo malalamiko ya wawekezaji wengi wa mashamba kwenye mkoa huu. Wanayo mashamba, wanazo hati, wanalipia land rent, lakini wakienda shamba wanakuta magogo barabarani. Wananchi wanawafanyia fujo, wanatumia silaha za jadi, wanawaterrorize na wanavamia, na kila siku inavyozidi kwenda wanazidi kuongeza kasi ya uvamizi. Hatuwezi kuwa nchi ambayo wananchi wameandika katiba, imeunda bunge, limetunga sheria, katiba imeunda serikali, anakuja mtu kwa mujibu wa sheria iliyowekwa na bunge, anapata ardhi, anapata hati ya ardhi yake, alafu anakuja mtu mwingine tu anaamua ardhi hii kipande kinakuwa cha kwangu. Kwa kuwa mimi hapa ni DC na kipande changu, na mimi waziri wa ardhi na kipande changu, kamishna ana kipande chake. Kwenye eneo ambalo mtu alikuwa na utaratibu, na eneo lile kama lingeendeshwa vizuri, lazima kuwa na production ya kilimo. Production ya kilimo kwa namna moja au nyingine ingeongeza food security ya nchi, kama ni mazao ya biashara ingeongeza forex kwenye nchi, na ndio nia hasa ya serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhamasisha uwekezaji. Kwa wale wawekezaji ambao wana haki zao na hati zao, tuna haki na wajibu sisi kama viongozi, watendaji na wananchi wa mkoa wa Manyara kuheshimu haki zile. Sasa huko tunakoenda, mvamizi ni mvamizi. Unaweza kudhani ukijenga haraka au ukilima haraka ndio itakupa uhalali wa kuishi pale. Mimi wito wangu nao utoa, ukijenga haraka na kulima haraka, maana yake utajiongezea hasara kubwa zaidi siku itapokuja unatolewa kwenye eneo ambalo tayari lina mmiliki wake. Na mimi naamini kabisa tukienda pale kwenye shamba tukamkuta mtu amevamia, kama ana eneo lake nje ya shamba, nikimwambia na yeye tumruhusu mtu avamie, hatokubali. Hiyo na uhakika. Lakini na uhakika huyo huyo alivamia kwenye shamba akajiaminisha kwamba kipande cha meza hii cha kwake, hicho hicho kipande alichokivamia, ukimwambia kuna mtu mwingine anakivamia kipande hicho hicho, naye mwenyewe atakataa, wakati yeye mwenyewe hata hana haki na hicho kipande alichokivamia. Kwa mimi nadhani tutakuwa taifa la ajabu na sisi tutakuwa viongozi wa ajabu tutapoacha tabia hii yote mizizi. Lazima sisi tuliokasimiwa madaraka kusimamia sekta ya ardhi na viongozi wenzetu wa serikali tusimame kusimamia sheria zilizowekwa na bunge ambalo linawawakilisha wananchi hao, na sheria hizo zimetoa haki kwa watu. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha haki zile zinaheshimiwa. Ama sivyo, hata maelekezo yangu ya kuhakikisha tunapanga na kupima maeneo ya watu hayatakuwa na faida yoyote. Na yuko mtu atakuuliza sasa, yakishapangwa yakapimwa nikamiliki kwa hati, si bado mtu atakuja kunivamia? Sababu ndio modus operandi. Kwa lazima tuhakikishe sheria tulizotunga sisi wenyewe tunazisimamia, na swala la uvamizi wa mashamba mkoa wa Manyara lifike mwisho. Kama nilivyosema, ziara hii ya leo inaweza kaonekana ni fupi, lakini nitarudi tena. Lakini chukue fursa hii kidhati kabisa kumpongeza mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga, kumpongeza mkuu wa wilaya na wakuu wa wilaya wote kwenye maeneo yote ambayo mnasimama kikamilifu kuhakikisha mnasimamia sheria za ardhi, na wapongeza sana. Niwaombe ile mikakati niliyojiwekea ya operation na zile taarifa tulizokubaliana mzifanye kwa zile tarehe tulizokubaliana. Na pale tutapokubaliana nitarudi tena hapa. Tutapita estate moja baada ya nyingine. Lakini ujumbe ambao nataka kuuacha leo Manyara ni kwa wananchi wenzangu kuheshimu maeneo ya watu, na wale ambao wanaamini kabisa wana mahitaji ya ardhi kufuata taratibu za maombi ya ardhi. Na taratibu zipo. Watakaa wenyewe kwenye mkutano wao wa kijiji, Watakubaliana kwamba kijiji hiki kina uhaba wa ardhi, wataazimia, itaenda huko, itafika hapa kwa mkuu wa wilaya, kwa wilaya na wataalamu wa ardhi wataenda kuangalia, tunazo takwimu zetu sisi za NBS kwamba kila kaya moja inahitaji ardhi ya kiasi gani. Mbona kwa ukubwa wa ardhi ya kijiji chenu na idadi ya watu waliopatikana kwa sensa ya watu na makazi ya 2022, mbona ardhi inatosha kwa miaka mingine 20? Nasema haya kwa sababu yako maeneo inatengenezwa hayo mahitaji ambayo hayapo. Lakini ikithibitika kwamba kweli kijiji hiki na mahitaji ya ardhi, Dr. Samia Suluhu Hassan ndiyo mwenye dhamana ya ardhi hii ya nchi nzima, ndiyo trustee wa ardhi yetu. Anazo ardhi nyingi. Mtaomba kwenye wilaya yenu, DC atapambana vijiji vingine jirani. Akivikosa atakuja mkoani. Mkuu wa mkoa atapambana ndani ya mkoa wake. Akikosa atatuletea. Sisi tutakata sema kuna kijiji kimoja kwenye wilaya ya Mbulu au kuna kijiji kimoja kwenye wilaya ya Babati kinahitaji ardhi, tutaangalia sehemu ambapo kuna ardhi tutaipatia. Lakini sio kwamba ukiwa na mahitaji ya ardhi maana yake kufuata ardhi ya mtu mwingine. Utaratibu huo haupo, na wizara hii ambayo Mheshimiwa Rais imempendeza nimsaidie kazi haitokaa kuendekeza mambo ya wananchi kuvamia ardhi za watu wengine.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.